Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe wamama. Tulioko mbele yenu ni viongozi wa idara ya wanawake mtaa wa Kwembe. Mimi niliyesimama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa idara ya wanawake, kwa jina najulikana kama Esther Machumu, na wakaribisheni sana kwenye ibada yetu siku hii ya leo ya maombi kwa wanawake. Naomba na wanawake wenzangu wajitambulishe kabla wageni hawajafika. Karibuni wamama.
Bwana Yesu asifiwe mama. Kwa jina naitwa Susan Voi, ni mweka hazina wa wanawake. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elgita Mwakasunga, ni mweka hazina msaidizi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Regina Kitutu, ni mwenyekiti msaidizi wa wamama. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Kweka, ni katibu wa wanawake hapa kanisani.
Naomba tuimbe wimbo namba 51.
Kweli eh? Ila yaani masumbuko yote, matatizo yote tutayapata tena.
Ndiye kiongozi wangu
Kweli? Hebu twende kwanza, twende tusikie. Kweli? Nasikia kweli wanaimba.
anilinda, ajuae kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni.
Ah, sawa. Sasa yeye twendeni tusikilize sauti. Huku naona kama tumefika.
Karibuni wakina mama, karibuni sana, karibuni kanisani kwetu.
Asante, asante, asante.
Ni vyema sana leo mmetutembelea, tumekuja siku nzuri ambayo ni siku ya kipindi chetu wakina mama. Karibuni sana mkabarikiwa na Yesu.
Asante, asante. Tulikuwa tunapita huko tukasikia sauti kama mnaimbaimba hivi. Kwa hiyo sasa ndio tukaona ngoja tuje na sisi.
Sawa sawa, yaani mmefika sehemu salama, mko mikononi salama mwa Yesu. Mimi ninaongea na ninyi ndio mwenyekiti wa akina mama wa kanisa hili, lakini kanisa hili tuna kiongozi wetu ambaye ni Eveline Mzava. Baada ya ibada nitamwita ili tuje tufanye maombi kwa pamoja. Mimi naitwa Esther Machumu, ndio mwenyekiti wa idara ya wanawake kanisa hili. Karibuni.
Tunasikiaga. Tunasikiaga kumbe ndio wewe.
Ndio mimi.
Ah, tunasikiaga tu yuko Esther Machumu, Esther Machumu, kumbe ndio wewe. Mama mrembo wewe.
Amina. Karibuni sana, na hawa ni viongozi wenzangu mnaotuona hapa, tuko tayari kwa ajili ya ibada. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe akina mama. Karibuni nyumbani mwa Bwana. Mjisikie mko kwa Bwana kabisa, yale yote myaache. Ninaongea mbele yenu mimi ni katibu wa wanawake, naitwa Mama Kweka. Ukisikia Mama Kweka ndo mimi hapa.
Pole pole.
Ndo mimi. Karibuni sana jamani. Naomba nimpe mhasibu wetu.
Bwana Yesu asifiwe mama. Tunawapenda. Kwa jina naitwa Susan Voi, ni mweka hazina wa kina mama. Tunawakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani mwa Bwana. Karibuni sana.
Kumbe ndio wewe Susan Ngoi.
Ndio mimi, karibuni sana.
Mimi nasikiaga sio unapambaga huko sijui.
Karibuni sana, ndio huduma za
Bora sisi jamani tuone.
Amina.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti na wakaribisheni ili muweze kujitambulisha, tuwatambue kwa majina na sehemu mnayotoka ili tuendelee na huduma. Karibuni sana. Wengine naomba tukae tuwasikilize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Mama Sikuelewa. Hili jina limetokana kwamba mimi nimehangaika sana, sina mume, ila nimezaa na mwanaume wa mtu. Sasa baada ya kuzaa akaniambia hahitaji mimi nimharibie ndoa yake. Kwa hiyo ikabidi yule mtoto nimuite Sikuelewa ili nisiharibu ndoa ya watu. Haikutosha, nikasema basi ngoja niende kwa Serengeti Boys. Naye kaniambia ati hayupo tayari kulea familia. Kwa hiyo hapa nimechanganyikiwa, sielewi. Naombeni maombi yenu wa mama.
Amina, umefika mahali salama.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mama Chamvua. Jamani, ndoa yangu mimi ina shida. Mimi nimechoka jamani, mume wangu mimi ana Begi na nguo anaondoka tena. Nimesikia hapa mnaombea ndoa na zinapona, naombeni mniombee jamani, nimechoka mimi.
Amina, karibu sana, tutakuombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama na mwenyekiti,
Karibu.
mimi naitwa Mama Masumbuko. Mimi nimesumbuka, nina watoto nyumbani, yaani nimesumbuka, hao watoto hawanisikii, hawanielewi. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wengine watu wazima kuolewa hawataki, kuoa hawataki, au wadogo ndo kabisa. Sasa wakati tunakuja tukaambiwa kwamba hapa mnaombea. Kwa hiyo sasa, wamama mwenzenu, naomba mnisaidie haya masumbuko yaniondoke.
Yatakuondoka kwa jina la Yesu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mama Mazoea. Yaani mimi jamani, nina madeni mpaka nimechoka. Yaani kila kona ninapopita ni madeni, sijui kausha damu mimi, vikoba mimi, yaani sijui hasa ni mimi kila mahali. Yaani hapa nilipo nimekauka mpaka damu yenyewe mwilini nahisi imeisha. Nimesikia hapa mnafanya huduma ya maombi, pengine labda madeni yataniondoka.
Pole sana.
Itabidi nikae karibu na Suzana Koi kidogo. Nimesikia pale mtunza hazina anaweza akanisaidia japo hata kidogo.
Amina, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mimi ninaitwa Mama Tabu. Yaani mnavyoniona hapa nimepata tabu, ninahangaika, nimefuga nguruwe wamekufa, nimefuga kuku wamekufa, nimefuga bata wamekufa, kila ninachokipanda kinakufa, sijui nifanye nini. Nimezunguka mimi, hata nikifanya biashara zinakufa. Hapa nimepita pita, nakwambia nipate hata nimetoka huko. Nilikotoka huko kijijini nikakutana na Frida. Frida ndo kanipa hata hizi nguo za kuvaa jamani, ili nije kwenye maombi.
Amina.
Maana nimehangaika jamani, nahitaji maombi ili kila kitu changu kikapate kufufuka.
Pole sana, pole sana.
Migomba imekufa pale nje jamani, wa mama, naombeni maombi, naombeni mniombee jamani, naombeni mniombee jamani, nitoke katika hii shida, naombeni mniombee.
Mama, utaombewa, utaombewa, usiwe na wasiwasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Mama Mkiwa. Naitwa Mkiwa, mimi hilo jina limeambatana na mimi. Hilo jina nilipewa na wazazi wangu, lakini sijui kwa nini wamenipa. Ila nimejikuta mimi nahangaika tu, ni mkiwa kila mahali. Nimekuja nimepata mume mzuri, mwenye magari, mwenye ufahari, na jina langu akanibadilisha, akaniambia niitwe Upendo. Nikabadilisha. Lakini muda mfupi tu yule mwanamume amefariki kwa ajali. Nimebaki mkiwa, nimerudi tena ukiwa.
Pole
Sasa hivi alivyofariki hata tatu haijaisha, nimefukuzwa kule kwenye chumba, nimelala sebuleni kumalizia msiba.
pole sana.
Watoto ni wananisumbua, ndugu zake mwanamume wananisumbua, wameninyang'anya kila kitu hapa nilipo, ni kama mnavyoniona. Nikiwaomba hata wanipe nguo niende kanisani hawanipi.
Pole
Nimebaki mkiwa kama nilivyokuwa. Sasa hivi nimesikia kuna wanawake wanaombea kwenye hili kanisa. Nimekuja wanawake, nina matatizo wanawake, nasikia kuumia wanawake, naombeni mniombee wanawake, naombeni mniombee wanawake, niombeeni wanawake.
pole pole mama, tutakuombea, tutakuombea, utaombewa, utaombewa.
Roho inaniuma.
Pole sana mama, pole sana,
Nilikuwa na magari mimi, nilikuwa na pesa mimi, nilikuwa mtu mzuri mimi, nilikuwa watu wananiheshimu mimi, lakini sina kitu tena.
pole sana, pole pole mama, pole sana, pole sana, pole sana, pole sana.
Naombeni mniombee, naombeni. Nasikia kwa Yesu kuna faraja, nasikia kwa Yesu kuna
Basi mama, pumzika, utafanyiwa maombi.
Asante wanangu.
Wakina mama, naomba tuimbe wimbo ule namba 100, namba 51. Namba 51, nikamwite mtumishi wa Mungu ili aje afanye maombi kwa ajili ya hawa wamama. Wakina mama, kama nilivyotangulia kusema, hapa kanisani tuna kiongozi wetu ambaye ni kiongozi mkuu anayeongoza kanisa hili, kwa jina anaitwa Eveline Mzava, mwinjilisti wetu. Nitakwenda kumwita, yuko ofisini kwake, ili aje afanye maombi kwa ajili yenu. Naomba tuendelee kuimba. Imbeni.
Wimbo namba 51.
Yesu akiniongoza, nitapita pori na misitu, nitavuka mito na bahari, kwa furaha, kwani nina njia ya kufika mjini kwa Mungu. Nikilala Yesu anilinda, anitunza yeye siku zote. Hata nikifika njia panda, nikiona shaka aonyesha njia ya kufikia kwake. Wanawake, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Karibuni wageni wetu, naona tuna wageni wengi. Karibuni sana kwenye mtaa wetu wa Kwembe. Sisi ni wanawake ambao tunakutana hapa Kwembe kila Jumatatu, na huduma yetu ni mara nyingi tunasaidiana, tunatiana moyo. Wale wenye mahitaji tunaweza tukawasaidia chochote angalau, lakini ninapenda kuambia neno moja. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Haijalishi ni mzigo wa namna gani umeubeba, haijalishi ni watoto wanakusumbua, haijalishi wamekufukuza kwenye nyumba ya mume wako uliokuwa umejenga naye, haijalishi una mikopo karibu kila eneo. Yesu anasema njooni kwangu. Yeye ana uwezo wa kufanya muujiza, wa kufanya njia pasipokuwa na njia. Haijalishi ni kitu gani, wale watoto wasiosikia, Yesu anasema njooni kwangu na hiyo mizigo, leteni hao watoto wanaowasumbua, leteni kila kinachowasumbua. Anasema mimi na zaidi yangu hakuna. Leteni mizigo, haijalishi ni mzigo wa namna gani. Leo kama Mungu wetu aishivyo, sio leo tu, tumeona Mungu akiwafungua wengi kwenye madhabahu hii mliokuja. Hamjamkimbilia mwinjilisti, hamjamkimbilia parishmeka, hamjamkimbilia mwenyekiti wala katibu wala mtunza hazina. Mmekuja kwa Yesu na mizigo yote atawapumzisha. Yesu anasema njooni. Ana uwezo. Asingekuwa na uwezo asingetoa mwaliko. Ana uwezo, ndio maana akasema njooni kwangu ninyi nyote na mizigo yenu. Hata kama una uchawi lete, hata kama sijui una biashara gani umeenda umefanya mambo ya ajabu ajabu, lete, yeye atawapumzisha.
Tumepita kwa manabii wengi.
Naomba imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho.
Amen.
Naomba tusimame tuombe. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anatosha. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hatuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Tunakushukuru, tunakushukuru,
Watangazie ya kwamba neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni mjifunze kwangu, maana mimi mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Wakina